Jeshi la polisi nchini Tanzania limetoa taarifa kwa vyombo vya habari kufuatia vifo viwili vya kusikitisha Kigamboni jijini Dar es Salaam. Vifo hivyo vimewahusisha watoto wawili waliokufa ndani ya gari kwa kukosa hewa. Katika taarifa hiyo, jeshi la polisi limeandika hivi na nukuu, watoto wawili wamefariki dunia baada ya kujifungia ndani ya gari huku wakiwa wamefunga vioo na kupelekea vifo vyao kwa kukosa hewa. Tukio hilo limetokea siku ya tarehe 9 mwezi wa kwanza 2022 majira ya saa 7 mchana huko mtaa wa Salanga Ungindoni, Kigamboni jijini Dar es Salaam, wakati mama yao aitwaye Neema Shayo mwenye umri wa miaka 33 akiwa katika ibada ya kanisa la Efatha Ungindoni Kigamboni na kumwagiza Odila Msamba mwenye umri wa miaka 18, huyu alikuwa ni binti wa kazi, kwenda kumpa dawa Abia Joseph mwenye umri wa miaka 2 maji na dawa zilizokuwa ndani ya gari lenye namba za usajili T 850 DWL aina ya Nissan Double Cabin lililokuwa nje ya kanisa hilo. Ndipo watoto hao waliamua kulala ndani ya gari hilo wakiwa wamefunga vioo. Baada ya muda mrefu kupita, mama huyo alienda kuangalia na kuwakuta kwenye hali mbaya, wakapelekwa haraka hospitalini, lakini baadaye ilibainika wamefariki dunia. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kwa wazazi na walezi kuchukua tahadhari hasa wanaposhughulika au kuwatuma mabinti wanaosaidia kazi ambao hawajui uwezo na maarifa walionayo juu ya mambo wanayowatuma. Muliro J Muliro, SP, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam.